Kwa jina naitwa Benson Maneno, afisa michezo wa halmashauri ya Arusha. Jiji letu Arusha limepata bahati kwa mara ya kwanza tena kwa kiongozi wa chama wa vyama. Unajua viongozi wa vyama hapa wanavyoteuliwa kwenye ngazi ya taifa, sisi kama jiji la Arusha tunakuwa tunajiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kuwatambua. Na unachukua fursa hii kuipongeza sana kamati tendaji ya Chama cha Riadha cha Taifa RT kwa kumteua Jackson Beda Ndaweka kuwa kaimu katibu mkuu wa RT Tanzania. Na kitu ambacho kinanipa moyo kwamba ameteuliwa kipindi hiki ambacho timu yetu ya taifa inajiandaa kwenye mashindano ya Olympic. Na ninavyojua Bwana Ndaweka ni kiongozi makini kwa sababu tumefanya naye kazi sana hapa chama cha riadha wilaya, na tumekuwa tukishauriana kwa mambo mbalimbali ya kitaalamu ya hasa masuala ya riadha, na tumefanikisha mashindano mengi sana ya riadha ndani ya jiji la Arusha kupitia kwa huyo mwenyekiti wangu. Kwa hiyo sisi kama jiji la Arusha na sisi kama ofisi ya msajili wa vyama na vilabu vya michezo katika jiji la Arusha tunapenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana sana, narudia tena kumpongeza sana Bwana Jackson Ndaweka kwa kuteuliwa kuwa kaimu katibu mkuu wa RT. Na naamini mwaka huu tuna medali ya Olympic kwa sababu Ndaweka namfahamu. Medali ya Olympic tutapata mwaka huu kwenye mashindano yatakayofanyika Tokyo, Japan, kwa kupitia katibu mkuu na kushirikiana na viongozi wote wa RT. Naamini tunakwenda Tanzania kupata kwa mara nyingine medali ya Olympic kwa uongozi wa kijana wetu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wetu wa chama cha riadha wilaya ya Arusha mjini.
Okay, kuna changamoto kadhaa zinazovikabili vilabu na sekta ya tasnia ya riadha katika ngazi ya wilaya na mikoa. Huyu alikuwepo ni kiongozi. Mkumbushe changamoto hizo ambazo unaamini kwa nafasi aliyoipata sasa anaweza kuwa ni sehemu ya kuzitatua.
Changamoto ambazo tulikuwa tunakabiliana nazo Bwana Ndaweka hapa alipokuwa ni mwenyekiti wetu ni pamoja na kukosa wadhamini kwa timu zetu za riadha wilaya ya Arusha mjini, na vile vile changamoto nyingine ambayo naamini ukifika juu ataitatua ni ile develop, kuwaendeleza vijana wetu. Kwa mimi naamini kwa sababu yuko kule kwenye ngazi ya taifa sasa ana nafasi kubwa sana ya kuihudumia Tanzania, kwa sababu hapa alikuwa anahudumia Arusha mjini. Sasa amepanuliwa, wigo umekuwa ni mkubwa, anahudumia nchi nzima. Kwa hiyo naamini sasa atakwenda kuyatumia mashindano ya UMITASHUMTA kwenda kuhakikisha Tanzania tunakuwa na mara ya kwanza na Sports Academy ambayo inahusu ni special kwa ajili ya riadha tu, kwa sababu riadha inalipa sana sana sana, na watu wengi Tanzania wanaanzisha Sports Academy za football. Tanzania kwa kipindi kirefu sana kwa kweli kwenye football tunakwenda, lakini sasa twende kwa kasi na kwenye riadha nayo tuingie, tuanzishe shule ya mchezo wa riadha tu, ambako naamini tunakwenda kuitendea haki Tanzania.